Tunaendelea kutembea kuzurura zurura mtaani huku. Niko na mwenyeji wangu Masango Mnyama.
Ya Masango kwa Makoma sio ya.
Huyu ni mjukuu wa mzee Komakoma. Yaani ukija Mwananyamala kuna eneo moja inaitwa Komakoma. Yaani ukiwa unatokea Kinondoni Studio kuna kituo cha kwanza kinaitwa Vijana, cha pili Komakoma. Komakoma ni babu yake na huyu.
Ya.
Zetu nionyeshe. Huyu ndio mwenyeji wangu leo anaonyesha mitaa.
Hii ndo mitaa yetu bwana.
Au sio?
Ya, ndo mitaa yetu yani, hii ndo mitaa kwa Vlata. Ah, kwa Vlata ukisikia kwa Vlata ndo mitaa maeneo yake yote yalikuwa.
Mzee maarufu eh?
Hii Mwananyamala yote ya kwetu.
Safi safi safi.
Hii ni nyumba mzee Vlata mwenyewe alikuwa anakaa, hii ya kwake, ilikuwa hii kwake hapo.
Hii. Du. Huko ndo kuna watu maarufu waanzilishi wa hii mitaa sasa.
Anzisha hii mitaa. Nyumba yake ilikuwa hii hapa.
Nyumba mwenyewe hii hapa. Hii eh?
Hii hapa.
Safi.
Yote mitaa yake.
Safi. Habari. Huku ndo Uswahilini bwana, Uswahilini kwetu.
Uswahilini kwetu hapa.
Waswahili tunatokea huku.
Waswahili sana. Tunapokula ugali na bamia.
Hatari.
Nataka tule mchana.
Inakuwaje hapo?
Kwa bibi hapo.
Kuna nyumba nzuri pia huko, vyoo vipo.
Kuna nyumba kali unajua za kisasa tu Uswahilini.
Zipo tu.
Full IC nini? Hii ndo mitaa yetu bwana. Hii ndo mitaa yetu na huyu ndo kinde, si unajua?
Tumekutana kide kile. Kide kile kide kile kide kile kide kile kide.
Njoo Uswahilini mshikaji, njoo bwana usikimbie.
Tumekutana mtu wa mtaani hapa. Rafiki yetu. Kama hapo. Poa poa, inakuwaje mjomba?
Bwana wewe.
Hatari sana Masango.
Nyumba kali unasipita, siache kuacha nyumba kali kama hizo unajua.
Naziona watu. Wanaziona watu wanaziona huko.
Uswahilini kuna mijengo mikali ya kibabe. Kwa sababu kuna kipande chako kutoka hivi kuingia hivi.
Tuanzie kule au tuingilie hapo?
Hapa iko Copacabana kuingia huko ndo unaingia mchangani unajua. Inatoka huku huko Copacabana kutoka hivi. Unaona? Kuingilia pale kutoka kule Copacabana hii.
Copacabana kule.
Hapa hii Copacabana tunaingia kuingia ndani huko mchangani kabisa kuingia mchangani ndani.
Ndio Uswahilini kwenyewe.
Wanapoishi wao ni wote, kila kitu kinapatikanika huko.
Isije nikakabwa bwana ndugu yangu.
Hatuwezi kukaa bwana. Hatuwezi kukaa bwana wakati sio watoto wa Kinondoni, unajua.
Safi.
Kila kitu kinafanyika sawa tu.
Da, hapa zuri sana. Huko kuna vipaji tena vya soka.
Huko msikiti wa mchangani huo. Cheki watoto wanacheza soka pale nini sasa.
Nimeona kule. Kuna vipaji vingi sana.
Sogea sogea kidogo sasa. Samahani kidogo.
Kule.
Umeona cha mchangani kidogo tumekipenda pale.
Hapa msikiti wa nini?
Hapa msikiti wa mchangani unajua. Msikiti wa mchangani pale ndo watoto wanacheza cheza mpira nini huko kote kwetu nini. Kata samaki soko.
Safi. Msikiti wenyewe huu hapa Mchangani. Huu msikiti ndio umebeba jina maarufu la eneo hili lote.
Mchangani kote.
Mchangani ni yote hii, ambapo huu msikiti ndio umebeba jina la Mchangani. Habari mzee?
Ngoja bwana boda boda, sio kuna boda boda
Watu wazuri pisi kama zote. Wewe inakuwaje? Kama kawa. Nyama, kwema mkuu. Habari. Inakuwaje? Mambo vipi? Mwanangu. Kwa watu lazima usalimie.
Yeah. Usichukue sana, unaweza kumtukusa. Chukua maeneo.
Oh. Tuanze hivi. Kuna msiba. Oya, inakuwaje? Kama kawa.
Bwana kwaje?
Good.
Huo.
Tu huyo.
Hii ndo tunadondoka sasa, hii ndo. Hii ukisikia ndo kwenyewe sasa huku mchangani kwenyewe.
Huko ndo Swahilini kwenyewe kwetu Swahilini mchangani tunapoishi wakushi.
Sikia mambo haya.
Tunapoishi masea.
Kuna gorofa pia hapo. Alafu ni lodge.
Fresh kama kawa. Sio kali. Napenda mtaani kwako kidogo hivi.
Unakuaje?
Bwana. Baridi.
Mambo? Hatari Masanga. Naona utawala, naona.
Street unachukua street vizuri ndio
Wanaiona.
muulize labda mchumba mtaa gani unaishi. Au unakuwa unajua tu tuambie bwana.
Hujui.
Tuambie bwana.
Sina hata cha kuambia.
Sasa kwa nini mtoto mzuri kama umependeza nini ndio hata kutueleza jamani.
Si mtaa unaitwaje?
Kwa kina anko zako tutakubembeleza hadi la soda tutakupa jamani. Na unajua kwetu kuna watu wazuri chenzi yani mtaani.
Inakuwaje baba? Tunashika eneo la bonde huku chini.
Wote katika bondeni kabisa.
Watu waone huku bonde.
Kisha kufika Shabani kubondeni.
Huku sijawahi ndugu yangu.
Huu ndo uwanja wa bonde, ukisikia shuka ninashuka bonde huko juu. Gari ya chukua street inapokwenda huko.
Naiona inaonekana.
Chukua street mwanangu ndapokwenda huko uwanja wa bonde. Huko uwanjani kwetu tumecheza sana soka huko. Yeah.
Nataka nikapaone hapo.
Tumekimbiza sana. Tunaona viwanja kibao tu kibao na cheza mpira huko hii so.
Safi. Inakuwaje? Huko watoto wanapenda sana soka huko.
Hata mimi soka sana.
Tuendelea kuzurura huko Mwananyamala. Mwananyamala Mchangani. Hii kata ipo Kinondoni, Kinondoni Dar es Salaam. Kama hujapafahamu, huku ni Dar es Salaam, Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mwananyamala.
Yeah.
Mambo? Mko freshi?
Oya. Pandishe hivi tuishie hapa hapa kwa leo kesho tutashuka huko chini au sio?
Wewe haina noma.
Pandishe juu hivi.
Niko na mwenyeji wangu Masango Mnyama.
Yeah, mzee wa duniani.
Koma boy.
Mzee wa duniani, mzee wa kuvimba.
Mzee wa kuvimba. Nitembeza huko bila mwenyeji ndugu yangu, sielewi kuitwa.
Yeah. Zote njia zetu Swahilini sisi tunajua.
Nimejiami.
Sasa dada.
Jamani, salama?
Wazima.
Salama.
Bwana sungura kama wangu rafiki yangu.
Pale.
Boda ndio hizi kama zote unaziona. Ya.
Nahisi na mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Tokea tena juu kule. Vibaya mno.
Maana kuna vilima.
Mazoezi tosha. Hapo kwa sasa chukue bwana.
Tunaelekea wapi?
Mambo vipi?
Namjia mjomba wangu Makana, mtoto wa marehemu.
Makana. Mambo
Unaonekana duniani bwana.
Ngoja kuchukua duniani kidogo bwana.
Inakuwaje?
Poa.
Inakuwaje? Kwema? Nimekutana ndugu zangu jamani hapa.
Naona uko na koma koma. Nipo bwana. Koma koma. Salama mambo vipi? Safi kabisa. Hapa bwana. Tuletee mwanangu, hicho ndo mtaa chetu. Wewe sijua ni street back ndio hivi jamani. Back to street, back to street. Swahilini kwa wajanja ndio huko sasa.
Tuingilie huku.
Eh? Hapa tu vile na kutokea chini tena.
Huu msikiti gani?
Huu msikiti wa
So ndo asuni ule.
huu ndo Suni. Msikiti jana kidogo
Si msikiti wa wazee si.
kitu kama hicho. Kiachana
Tunaendelea kukata mitaa, niko na ndugu yangu.
tunaingia mitaa hapa ndo tunasogea sogea tunashusha sasa.
Bondeni.
Tunasogea zetu tunaenda bondeni hapo, tukishika bondeni tunatoka kwa Tungunya, kwa Kitungunya tukishika bondeni tunaipandisha, tukishusha tuko mtaani kwetu Komakoma. Kama kawaida hizi tumepita boda tu boda za mtaani.
Safi. Safi. Tuko na mwenyeji wangu hapa. Na uhakika hapa kabisa siwezi kukabwa.
Hawezi kukabwa.
Kwema jamani.
Hawezi kukabwa kutokana na na star mwenyewe sio. Hata kabweja katiko na star kama sio bwana sio kabaji.
Niko na star bwana wa mtaa.
Star mwenyewe yani.
Sawa street yani. Lakini mwanangu sio location tulivyochukua ndefu kidogo, unaonaje?
Utawala. Safi. Safi. Watu wanaishi.
Utawala na hapa ndo kama unavyoona yani. Haya ndo maisha yetu sio Uswahilini, unaona hivi ndo tunavyoishi, tupo stay mtaani kama hivi. Nyumba zetu ndo kama hivi tunaishi free bila visa.
Safi.
Maisha mazuri tu.
Safi.
Yeah, tuna enjoy yani.
Umeona sasa? Watu wanaishi vizuri.
Tunaishi vizuri tu, unajua welcome to street yani. Yeah. Street kama hivi unakuta watoto kama hivi wanacheza wanafurahi, watoto wetu wa Swahili nyalo.
Jamaa ana moyo mzuri sana huyu jamaa.
Unaona watoto kama hapo furaha Waswahili wanakuwa.
Mambo? Wapi huko?
Huko huko chini tuze.
Watu wanashona huko.
Sasa salama kabisa.
Habari mkuu.
Sawa.
Unga wa njano upo.
Maduka ndo kama hivi street kama maduka kama hivi. Vipi bang?
Habari?
Watoto ndo kama Uswahilini wanarudi shule kibao sasa hivi, unajua.
Wasomi hapa.
Wasomi wa sasa.
Safi.
Oya master vipi yani? Nimekutana master mwenyewe. Master. Huyu ndo kamanda wa street yani.
Ah, safi.
Rais wa Mjumba yani.
Hii hapa.
Vipi baba?
Fresh.
Safi kabisa.
Namaje? Ana kwa nimshemisha yote.
Fresh kabisa. Naona show show yani.
Moko moko.
Mchaka mchaka.
Pamoja tu. Kwa nini?
Nakubali kamanda wangu, au sio?
Mule mule tu kwa nini?
Tuko chocho ya street kwanza bwana mwanangu ujue yani.
Vipi? Mule mule tu.
Au sio?
Asio pamoko.
Baridi baba. Haya. Haya baba.
Nimekubali mtu maarufu.
Mtumbadi.
Inakuwaje?
Tumbadi sio.
Mtu mbadi. Lazima.
Kwenda mimi.
Oya vipi kamanda mjomba? Mjomba vipi?
Dua man.
Huyo ndo mjomba wetu kamanda wetu yani. Hawa ndo masela ya zamani.
Upendo sana, upendo, upendo.
Ukisikia mjomba ukija huku juu.
Kweli. Babu, babu, simama.
Babu simama kidogo niongee na mjomba wangu kwanza.
Simama.
Simama stop.
Usimwache bwana.
Umesikia? Huyu mimi ndo mjomba wangu yani. Ukiingia hawa ndo masela ya zamani yani.
Upendo.
Ukiingia kule nimekutana na masela kama White mjomba White Tanzania.
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Mjomba White, nakubali.
Ngoma nagwa ngoma nganga nganga ni.
Ngoma ngumu.
Dua.
Kinda ponda mjomba, au sio?
Dua zazi.
Zizile.
Dua.
Haina.
Saidieni. Tunadhilika,
Haina
Tunarudi tu.
kazi hatuna.
shida, haina shida.
Wataka kazi.
Barua hatuna, kazi hatuna. Na hapa kwa kijua mtaani kwangu watoto wangu wote hawana kazi, hawana kibarua. Hawaibi wanyang'anyi, lakini wanakaa na njaa, wanalelewa na mama, wako hai.
Yeah.
Mi mama sina, baba sina, bibi sina, shangazi sina, mjomba sina, naishi mimi kama mbwa koko tu.
Usijali. Huko ndo Uswahilini huko rafiki yangu.
Tukiwa wana masangapi mambo kama haya, mimi nakutumia street baki au sio?
Masaki hamna hivi.
Masaki hamna hii. Chocho kama hii kutoka huko tokea huko hadi huko hamna chocho kama hii Masaki. Sisi tu wajanja unajua.
Huko ndo maisha yetu, watu wanasubiri kuja kuchukua taka.
Subiri kuchukua taka zitachukuliwa hapo.
Hatari sana. Leo nimetembea nasikia makwapa yote yameloa huko.
Sasa ndefu hii. Ruti ndefu na bado inaendelea, tuko mtaani kwetu.
Safi.
Mambo mengi kuku ndo kama wanakula kula nini mtaani kwetu, tushazoea maisha haya.
Safi hapo mtaani.
Leo tukapita hivi tukazunguke.
Tupite chocho hivi.
Chukue. Ibada mimi nichukue.
Huko duniani hapo.
Huko ndo yule usiushe mawe, usiushe mawe mwenzako, usimpige na jiwe.
Ushushe mawe. Mkorofi.
Mwambie ache ukorofi eh. Usifanye wenzako ukorofi. Unaona eh? Chukua hii mtatu vizuri ndo street zetu hizo.
Naona.
Huko ndo mjini wetu kama unavyotuona Uswahilini nini tunaishi star, tunajua maisha yanaendelea tu mchaka mchaka mwanzo mwisho.
Safi. Safi.
Yeah. Where are you my friend? Let's go. Hii ndo inaitwa Soweto. Shafika Soweto. Haki ya Soweto.
Ngoja ipoone kwanza hapa. Wamependeza sana hapa. Hapa.
Mbona location?
Hatari sana. Hii location ni kali sana. Hili kanisa la Anglikana. Kumbe tushatokea huko.
Sasa mimi sikwambia kuja kutokea huko wote.
Iko Makoma, kumbe tushatokea hapa.
Hapa tuko chini sasa, huko kwa Makoma juu barabarani. Huko tuko chini, huko tuko bondeni huko.
Tuko na mwenyeji mnyama.
Na maana hapa tukishusha tukipandisha tumetokea kwa Makoma juu huko. Yeah.
Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli yangu na kuona hizi video zangu ambazo nakuwa nazifanya kila wakati, Nakuomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini hapo.
Yeah.
Bonyeza subscribe. Lakini kama wewe siku zote unatazama video zangu, nakuomba ulike na kuweka comment yako ili uendelee kunitia moyo. Naitwa Swahili the Traveller, nipo na mwenyeji wangu Masango Mnyama, Komakoma Boy.
Yeah, yo. I'm the Don. Let's go my friend.
Unawaje mzee? Unauza nini rafiki yangu? Ah, sali. Poa poa. Unawaje? Ah, kuna maji. Maji huko hajagi ndugu yangu huko.
Mitaa kama hii yani sijua bodi ndo kama hivi yani.
Huko maji haja. Maji hajagi huko mvua zikinyesha.
Maji yanajaa. Tuende kwa goli.
Kweli maji ya. Ng'ondo vipi? Hauna mjua huyu.
Naona ng'ondo huko sio eh?
Ng'ondo, unatafuta nini rafiki yangu?
Tafuta nini tena?
Nimekutana na mtu na mimi namjua.
Chukua, usijua.
Maji. Nyumba ya mtu afu kuna maji hapa rafiki yangu. Ah, amezuia hadi maji yasiingie upande wa pili.
Chukua tofali kwa mwenyewe sijua.
Oh. Hizi ndo njia zetu hizi. Daraja hili.
Na hii ndio street yetu.
Wow. Hatari sana Mwananyamala hiyo.
Yeah, yo. Na hii ndio chocho letu la kupandisha na kuelekea mtaani kwetu yani.
Kutokea Komakoma.
Makoma hapo unajua. Toka hapo nishatoka zetu mchangani chini huko tutapandisha.
Itabidi leo sasa tumalizie hapo, afu kesho nataka Mungu akijalia utupeleke sasa kule kwa Kopa ambapo umekulia kule.
Kwa tutapandisha kote. Yaani nakwambiaje Kinondoni nzima. Natambua mimi mnyama Masango unajua.
Safi.
Jana Komakoma ni Kinondoni nzima sini yetu wote unajua kwa Kopa hapo kote tutatimba matongoji vyote.
Safi. Sasa tumalizie hapa video yetu.
Tumalizia.
Hapa.
Hapo.
Tushafika mtaani. Huku jamani ni Komakoma yenyewe. Huku ndo eneo ambapo kumepangiliwa majumba kwa uzuri kabisa. Tofauti na kule ambapo tulikuwa mwanzo, kule ni uswahilini ndani kule. Kule ambulance haingii kule. Wala gari la taka haliingii kule.
Sisi za boda boda ndo zinaingia kule.
Sasa mimi ni kushukuru kwa kutazama video yangu. Naomba unisupport, bonyeza like, pia weka kama huja subscribe naomba usubscribe. Leo tunaishia hapa na mwenyeji wangu Masango, nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa, tuko pamoja.
Kesho naamini tutaenda pamoja kule kwa Kopa.
Ya Mwananyamala kwa Kopa juu.
Mwananyamala kwa Kopa kule ndo kwenyewe kule.
Makumbusho.
Ile kata ya makumbusho.
Ya.
Shukran, kila la heri, tutaonana tena video ijayo. Bye.
Bye.